Sasa mwanamke anayetabasamu, wallahi, na sauti mmepewa na mwendo ule mwendo wako tupu ni silaha. Mume kaingia, nenda kwa madaha ili mume awe na raha, akutume kaniletee maji we mwana. Ukienda kuchukua maji, hebu tingisha, tembea kama mpigwa shoti ya umeme, vitu vinacheza cheza namna hii, ndio sio unatembea kama unaenda kufukuza ndizi. Tunahitaji tuone uzuri wa mabwana, mnasemaje? Ndivyo sivyo? Tuone uzuri, tunaumia barabarani, mademu wanatutesa, kuna mizigo balaa, ukipanda kwenye isinoma barabarani mpaka makosa anafanya mwingine, unastaghfirullah, astaghfirullah, wanatupa shida. Sasa unapokuja nyumbani, ngoma chini ya nini, ya viwango. Mwanamke anatakiwa tumia sebule yako ya kwanza, mwili wako. Leo mwanamume akienda hotelini, unaagiza chai, nataka chai, anakuja binti hotelini, jamani kaka, kuna vitafunio saba, kuna kabibi, kuna kababu, kuna kagechopu, ungependa nini? Hotelini hiyo mwanangu. Lakini ukirudi nyumbani, chai ile pale, ukichelewa inapoa. Au mnasemaje? Ndivyo sivyo? Hawana nyuzi. Sasa mtu mwingine kule hotelini, hoteli fulani watu wanajaa kwa sababu kuna mademu pale wanajua kulepu na wanavaa nguo hii bonge la mini. Mwanangu anakunywa chai mpaka inamwagika huko. Ah, kumbe sio chai, ya cheki mzigo. Mnatutesa wanawake, mnatupunja. Tunahitaji kuona uzuri wenu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema adunia matau wa khairu mataiha almaratu swad. Dunia starehe, tamu ya starehe ya dunia ni kumpata mke mwema. Kwa sifa moja, anakufurahisha. Mwanamke, likamate jicho la mumeo, hebu useti mwili wako uwe kama sumaku machoni mwa mume. Mume kila akikuangalia anasikia raha. Jipange midomo, lipstiki, jicho jicho, mwanangu, kuwa smart, pendeza, mtokee mumeo na bonge la pedo. Sitting room, sebule yako ya pili, hebu chezea, tumia sebule ya kwanza, i-maintain sitting room, mumdhibiti mume sitting room. Mume anapoingia sitting room, hakikisha unavaa bonge la pedo mwanangu, bonge la taiti, una taiti mwili mpaka na akili ya mume, kila akikucheki, ah, we Mariam labbaika, ah, mtoto sio hata ukiitwa Mariam be be, kesho unasema te, itika labbaika ama naam labbaika. Mariam, mke wangu labbaika, na wakati unaitika unanyodoka, sio be au unasemaje? Unasemaje? Wewe kuitaita tu, hamna viwango nyie. Nyie wanawake mnatupunja, alafu mnalalamika, mnakwenda kwa waganga. Haya mnayafanya tayari wakati ume.